Stori ya kijana Majaliwa ambaye yeye na wenzake watatu walifanikiwa kuokoa takriban abiria 24 katika ajali ya ndege ya shirika la Precision Air iliyotokea Jumapili huko Bukoba katika ziwa Victoria imeendelea kusambaa sehemu mbalimbali barani Afrika kama sio duniani vile vile. Status ni kwamba tayari mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Kamishna Jenerali John Masunga amekwisha ujulisha umma kwamba Majaliwa Jackson Samuel ameshapokelewa na jeshi la zimamoto na uokoaji. Na hii ni kutokana na maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye aliagiza kijana aingizwe katika jeshi hili. Majaliwa anatarajiwa kuanza mafunzo ya zimamoto na uokoaji pamoja na ya uaskari katika chuo cha jeshi la zimamoto na uokoaji kilichopo Chogo, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Kuna stori nyingi vile vile. GSM sikia wamempa shilingi milioni 5, rais wa Yanga ametoa pikipiki. Kwa hiyo zawadi mbalimbali zinazidi kumiminika kwa bwana Majaliwa. Lakini kikubwa zaidi kingine ni kwamba Majaliwa ana trend katika media za huko nchini Nigeria. Hii hapa inaitwa Africa Fact Zone ambayo imekuwa ikiandika facts mbalimbali za Afrika. Ina followers 829,000 huku Twitter. Wao wameandika mvuvi wa Tanzania Jackson Majaliwa alivunja na kuingia katika ndege iliyoanguka na kusaidia kuwaokoa watu 24 waliokuwa wamekwama ndani. Ameajiriwa na Rais Suluhu katika jeshi la zimamoto na uokoaji na kupewa zawadi ya shilingi milioni 1. Wameandika in terms of dollars ili watu waweze kuelewa, na kwamba watu 19 wamefariki dunia katika ndege hiyo iliyoathiriwa hali ya hewa mbaya Novemba 6. So hii hapa ni Africa Fact Zone, wameweka picha hizi hapa za Majaliwa. Media nyingine ambayo imekava ya Nigeria ni hii hapa, inaitwa Das WhatsApp, ambao wameweka video hii hapa ikimuonesha Majaliwa baada ya ile shughuli ya kuaga waliofariki dunia kule Bukoba. Moja kwa moja akapanda hii gari ya serikali na kupelekwa Tanga kwa ajili ya kuanza mafunzo moja kwa moja. Yaani hapo hapo vitu vilianza. Hii ni video ambayo imekuwa viral sana mtandaoni. Hasa hawa jamaa ambao wana followers 178,000 wameandika mvuvi wa Tanzania ambaye alivunja na kuingia katika ndege na kuokoa watu 20 ameteuliwa na rais kuingia katika jeshi la majini, wao wameandika, lakini sio la majini bali ni la zimamoto na uokoaji. Watu mbalimbali hapa wamecomment, huyu anasema well deserved, wengine wanaongea vitu tofauti tofauti, lakini ni video ambayo imetazamwa sana. Sasa funga kazi kabisa, Majaliwa amepostiwa na Tunde Ednut ambaye huyu jamaa ni blogger maarufu sana nchini Nigeria, ana followers milioni 4.6 Instagram, na unaona hapa yeye ameandika vile vile kwamba aliivunja na kuingia katika ile ndege iliyokuwa imeanguka na kuokoa, wao wameandika abiria 20, ameteuliwa na rais kuingia katika jeshi la zimamoto na vile vile akapewa zawadi ya shilingi milioni 1. Na hapa anasema Nigeria would have done same, they would have given him a house and a car too. Sasa hapa kaandika kama sarcasm fulani ama kama si ni ukweli kwamba ingekuwa Nigeria wangempa mpaka na nyumba pamoja na gari. So comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, kwa sababu huyu jamaa ana watu wengi sana wanamfollow. Wengine wana sema kwamba pesa aliyopewa ni ndogo sana, lakini wengine wanamkosoa, wanawakosoa, wanamwambia pesa ni kitu gani, amepewa ajira na hivyo recognition, na wengine pengine wanaweza wakawa na mpa pesa kama hivyo. Unaona GSM wamempa milioni 5. Kwa hiyo hizi zawadi zinaweza kuendelea. Huyu hapa anasema Buhari can do this actually. Buhari will recruit him to join the army one time. Alafu huyu mwingine anatania anasema kama ingekuwa Nigeria huyu jamaa angeishia tu kupewa mikono ya handshake, yani ya kupongezwa kwa kupewa mikono. Alafu wengine wanasema Nigeria police would have arrested him for damage. Wanatania kwamba ingekuwa Nigeria basi wangemkamata kwa kuharibu ile ndege. Mwingine anasema that's a great reward, congratulations to him, kwamba ni zawadi nzuri sana. Mwingine anasema Tanzanians even give police escorts. If na Niger, them go escort Amrich Kirikiri for breaking the plane door. Okay, wameandika pidgin kidogo, lakini anachomaanisha yani yeye mpaka akapewa escort ya polisi. Ingekuwa Nigeria wangempeleka Jela ama somewhere ambao sio pazuri kwa kuvunja mlango wa ndege. Mwingine anasema Nigeria no send anybody even if plane crash make the fishermen safe drone them no send. Anaeleza kwamba Nigeria hiki kitu kisingewezekana hata kama huyu fisherman, huyu mvuvi angezama, ni kama vile wangeendelea kuchukulia poa. Mwingine anasema he is a superhero in Nigeria, they would give that went to Big Brother Niger political appointment. Kwamba huyu anasema Nigeria angempa mtu ambaye ameingia katika shindano la Big Brother kupata appointment ya kisiasa, yaani kwamba wanajali zaidi vitu ambavyo havina msingi. Okay, wengine wanasema kwamba they even used convoy to come and pick him. Nigeria we use private helicopter. Ameandika kikejeli kwamba Nigeria wangemchukua kwa helicopter. Alafu mwingine anasema Nigeria wangefanya zaidi ya hivyo, na akaweka kicheko. Sasa ukiona mtu kaweka kicheko, basi unajua huyu atakuwa anatania. Wengi wanabeza kwamba Nigeria isingefanya lolote zaidi ya kumpa dhahama zaidi. So Nigeria huwa wanajidharau sana, sababu nakumbuka hata kile kipindi ambacho Kizz Daniel alipelekwa kituo cha polisi Oysterbay, wakachukua picha ya kituo hicho wakasema, yani hiki kituo ni kizuri utafikiri hoteli. Ingekuwa Nigeria vituo vyake ni balaa tupu. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona vitu vingi kutoka Tanzania vina trend Nigeria, alafu wanavitamani. Tusijichukulie poa, Nigeria wanatuelewa hasa kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri guys. Hili swala la Majaliwa kupewa hivi appointment na rais na kuingia katika jeshi la zimamoto na uokoaji limetutengenezea sifa fulani hivi amazing. Pamoja na hivyo, tuseme tu kwamba hii story ya Majaliwa imetokea hivi, watu wanamzungumzia hivi, lakini hatuwezi kusahau kwamba hii ajali imesababisha msiba mkubwa sana. Umeona jinsi ambavyo watu wameondokewa na watu wao wa muhimu. Kuna watu wameondokewa na wake zao, waume zao, watoto wao. Ni msiba mkubwa sana kwa taifa, au sio? Kwa hiyo hii story ya Majaliwa ya ushujaa kidogo inafanya watu wajiliwaze kwamba at least kuna kitu ambacho cha kuongea kwa furaha. Hatuachi kuendelea kuomboleza na kuwapa pole wale ambao wamefiwa na ndugu zao katika ajali hii, na Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina.